Siku zote wanasema usitamani mali ya mtu mwingine kwa sababu huwezi kujua ameipatapata vipi na ni mbinu gani anazozitumia kumiliki mali hiyo. Leo tumekutana na kijana ambaye amewahi kuwa miongoni mwa matajiri wakubwa sana. Amewahi kumiliki mali nyingi sana, lakini hii leo tunapozungumza si yule wa kipindi kile, ameshuka mali sasa hivi anaziona kwa watu wengine. Ni nini kilichomkuta mpaka kufikia hatua hii? Lakini ametueleza siri kubwa zaidi, mali zake alizipatapata vipi. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili upate kujifunza kuhusiana na masuala ya fedha. Siku zote tukiona watu wanafurahi basi tunadhani mambo ni rahisi rahisi, lakini leo kijana huyu anakwenda kutufungulia mambo ambayo pengine tulikuwa hatuyajui, na sasa anakwenda kueleza mambo mengi sana. Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza naye na tusikilize nini ambacho anakwenda kutuambia kuhusiana na safari yake ya maisha ya utajiri na mpaka kujikuta tena ameanza moja na amekuwa na maisha ya kawaida kabisa. Mambo vipi kaka?
Safi, iko salama kabisa. Nashukuru Mungu niko salama.
Nyuma ya kamera sisi umetuambia wewe unaitwa nani, lakini Watanzania wangependa wafahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kennedy Magadi.
Sawa kaka Kennedy, umetueleza vema sana maisha yako ya nyuma, namna ambavyo ulikuwa una fedha nyingi, ulimiliki magari, ulimiliki nyumba nyingi, biashara mbalimbali, na umetueleza kwa urefu sana. Sasa stori yako tungependa Watanzania waweze kufahamu kile ambacho kilikukuta, tukianzia kwanza unapotoka mkoani kwenu na kuja ndani ya jiji la Dar es Salaam, mambo yalikuwaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwanza mpaka hapa nilipo. Kusema kweli nimepitia changamoto kubwa sana. Kwa mara ya kwanza kabisa natoka nyumbani, nilikuwa na miaka 17, natoka nyumbani na kuja Dar kujitafuta, yani kupambana. Nimefika Dar es Salaam, kazi ya kwanza ambayo niliifanya ilikuwa ni kazi ya kuuza machungwa. Hiyo kazi nimefanya takriban kama miezi 4, lakini baadaye mambo yangu nikaona kama hii kazi hainilipi. Nikawa nimekutana na kijana ambaye alinisaidia na kuniunganisha kwenye mambo ya kusajili line, na alikuwa ni mtu wa Kigoma. Baada ya kunisaidia nikaingia kwenye kazi hizo za kusajili line, kwa hiyo nikawa wakala wa kusajili line mitaani. Nakumbuka hiyo kazi nimefanya takriban miaka 2. Lakini mbali ya kufanya kazi hiyo, nakumbuka mimi nilikuwa na ndoto kubwa. Nakumbuka kipindi kuna kama ndani ya mwaka mmoja, nilienda kwa watu, yani wataalamu kutafuta dawa. Yani nipendwe na watu, kila napopita bwana nipate wateja wengi. Nikawa nimeenda huko kwa wataalamu kidogo nimepata.
Ulienda kutafuta wataalamu upate wateja wengi kwenye kusajili laini au wakati wa biashara yako ya kuuza matunda?
Hapana, kwenye kipindi cha kusajili line ndo nilienda bwana kwa wataalamu nipate dawa, nipate wateja wengi. Yani hata kwa siku labda nitajie hata line 30. Nimeendaenda lakini mambo akawa sivyo. Kwa hiyo ikawa nimeenda na kazi hiyo ndani ya miaka 2. Ninakumbuka nilienda sehemu moja Kinondoni, nikakutana na mtu mmoja, nilienda kusajili, nikaingia baa moja. Baada ya kuingia pale, bwana bro, 1 2 3 4 5 6 7 8 nasajili sijui na nini, ofa sijui nini nini nini. Yule bwana alinisikiliza akasema, ah bro unaongea sana. Alafu yani vile ninavyoongea yani kama namconvince, yani kama hataki, afu akaona nimetumia maneno mengi sana. Baadaye jamaa akasema, da brother umeongea sana, yani mpaka umenigusa yani. Unaonekana yani kama una focus nyingi sana unazozihitaji, ndio unampanga sana mtu. Sema sasa nisajili line. Nikamsajia line, lakini mbali na kusajia line, chukua namba yangu utanipigia. Kuna kitu nitaongea na wewe. Mimi nikawa sijamuelewa. Mimi nikamaliza kumsajia line, mimi nikaondoka, kanipa shilingi 2000. Nikaenda. Baada ya kwenda kesho nikampigia simu. Bro vipi? Safi. Mimi ni mtu fulani fulani. Ah, sawa, utanicheki jioni. Nikapuuzia, nikasema sawa. Mimi nikaenda na harakati zangu za kusajili. Kweli jioni nilimcheki yule jamaa.
Hivyo mcheki yule mtu akapokea simu. Alivyopokea simu kamwambia bwana 1 2 3. Ah, okay sawa. Akakumbuka akaniambia sasa kijana, mimi nahitaji nikusaidie. Nikasema unisaidie nini? Mimi nahitaji nikusaidie. Akasema sawa, niko tayari unisaidie. Akawa amenipa namba ya mtu. Hiyo namba kamuuliza namba ya nani? Wewe mpigie huyo mtu. Huyo mtu atakusaidia.
Kwanza hapo hapo aliposema anahitaji akusaidie, ulimuuliza nataka kusaidie nini?
Yes. Nini nimuuliza nataka unataka unisaidie nini? Yeye akasema hivi, namba nimekutumia, wewe mpigie huyo mtu atakusaidia. Sasa mimi nikawa sikumuelewa. Kwa hiyo ile namba kweli mimi nikawa nayo kwenye simu, nikampigia yule mtu.
Na baada ya kumpigia nini kilitokea?
Yes, nilimpigia. Baada ya kumpigia huyo mtu kanambia bwana, mimi namba nimepewa na mtu fulani. Akasema sawa, huyo kijana namjua, 1 2 3, una shida gani? Nikasema mimi sielewi chochote kwa sababu mimi kanipa namba akasema unanisaidia. Bwana ule bwana akafunguka akasema okay sawa, mimi ni mtu fulani fulani, nina uwezo wa kusaidia kwa mbinu za aina yoyote. Nikasema
Kwanza alijitambulishaje huyo mtu? Nasema akasema na uwezo wa kukusaidia kwa mbinu yoyote. Alijitambulisha yeye kama nani?
yeye yule alijitambulisha kama ni mtaalamu, ni mganga. Sawa, yule alijitambulisha kama ni mganga. Sasa nikaona sasa kama ni mganga na mimi ni mtu wa Kigoma, waganga wengi nawajua. Sasa kama wewe ni mganga na unataka unisaidie, mimi sina imani na wewe. Akasema sawa, haina tatizo. Lakini mimi nilikaa chini nikafikiria, nikasema sasa kama huyu mtu nimekutana naye tu simjui, alafu amenipa namba kwamba nimpigie atanisaidia. Nikaa nimefikiria sana na yule mtu nikamfikiria akasema okay sawa, ni mtu fulani fulani. Nikasema hebu ngoja nijaribishe labda pengine ni zali langu. Nikasema sawa, mimi niko tayari. Bwana, mimi kusema ukweli, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nilikuwa najitafuta, na sio kujitafuta tu kwa huyu mtaalamu. Nilikuwa nishazunguka zunguka wataalamu tofauti tofauti. Mimi nilifunga safari nikaenda mpaka kwa huyo mtu. Nilivyoenda kweli nimekuta mazingira yako mazuri. Yani maana yake huyo mtu anaonekana aishasaidia saidia watu wengi. Kwa hiyo alikuwa na mazingira mazuri tu. Nikamwambia 1 2 3 4. Mimi nataka 1 2 3 4. Yule mtu akasema hilo swala dogo, inawezekana. Inawezekana kwa chochote unachokitaka wewe, mimi kwangu inawezekana. Mimi kweli sikufumba macho. Hapo hapo kazi kaanza. Ilivyoanza kazi nimepata, kaniambia bwana, mimi kazi yangu nimemaliza. 1 2 3 4, nikapewa na masharti, nikasema sawa, haina tatizo.
Umetueleza ulionana na mtaalamu akakwambia 1 2 3 4. Kuna wale watu ambao wangehitaji kujua labda hata kwa ufupi masharti gani ambayo ulipewa na wewe ulivyoenda ulimweleza unataka nini. Jaribu kufunguka kidogo hapo, kwa sababu hicho nachokizungumza leo hii hatuwezi kujua kinakwenda kumsaidia nani. Nani labda anapitia kipindi kigumu na akawaza mawazo mengine, pengine kupitia hii story ambayo unaizungumza inaweza ikampa moyo ama ikamfanya asijaribu kufanya kile ambacho anakifikiria kwenda upande wa pili. Ulimwambia nini? Unahitaji nini huyo mtaalamu?
Kweli ni kweli. Yule bwana mimi nilimwambia bwana, mimi nahitaji pesa kwa njia yoyote ile. Yule bwana akasema inawezekana, lakini pia akanipa njia yake yeye ambayo anaitumia. Nakumbuka nimepewa njia ya kutoa misaada. Kutoa misaada kwa watoto yatima. Lakini mbali na kutoa misaada, pia yule bwana alinipa pete. Ilikuwa pete ile ya majini. Kwa hiyo ndo nikawa nimekabidhiwa hivyo vitu. Baada ya kupewa hivyo vitu na masharti baadhi kidogo, mengine sitasema, lakini nimepewa masharti kama mawili. Mimi nikatoka kule, akaniambia bwana, wewe nenda, wewe umefanikiwa. Lakini mimi bila kujua kwamba bwana, hawa watu Wanapokuunga, yani kukuunganisha kwenye vitu vyao, maana yake unakuwa umeuza nafsi yako. Yani wale mimi ndio maana ilikuwa kama rahisi yule bwana kuniunganisha na huyo mtu, na yule bwana akanipokea tena kirahisi bila kujua kwamba mimi bwana nimeuza nafsi yangu. Kwa hiyo yani ilikuwa kama rahisi, yani kama naangalia huku mbona kama sielewi, lakini ndio hivyo, ndio nishaingia kwenye chama.
Na wewe mafanikio uliyaona au ilikuweje?
Kweli mimi nilivyotoka kule nimekabidhiwa hiyo pete na ule mtaalamu, nakumbuka nilimpa kiasi kidogo, kingine akasema bwana wewe nenda, matokeo yako utayapata kwa muda mfupi, utaniambia, utaleta shukrani, wewe usiwe na shaka. Mimi nikatoka kule nikaja huku, na kweli nilikuwa nafanya kazi za kusajili line. Baadaye ile kazi nilikuwa nasajili mimi kazi, baadaye mimi ile kazi nikawa sasa ni control, yani nikawa ni control, yani mimi na control watu sasa wanaoenda sokoni, unanielewa? Yani baadaye mimi nikawa control, yani napokea sasa watu kama mimi ambao walikuwa wanataka kuzunguka mitaani, mambo akaanza kubadilika ghafla.
Labda utufafanulie ukawa na control kivipi sasa?
Yani maana yake mimi nikawa nimepewa timu sasa ya mauzo. Yani nilivyotoka tu kule imekaa kama wiki, baadaye ile kodi yangu ikabadilishwa. Hii yani nikabadilishwa kuwa freelancer, yani nikawa natembea, baadaye nikabadilishwa kuwa kiongozi.
Kuna mtu ukimwambia freelancer, kuna mtu ukimweleza kwamba ulikuwa freelancer ama ukizungumzia kwamba kodi yako ikabadilishwa na ukawa team leader, bado anakuwa haelewi. Yani haelewi unamaanisha nini. Labda ungejaribu kutufafanulia vizuri.
Freelancer ni yule mtu anayetembea. Ukimwona mtu kwa mfano barabarani anatembea anauza line, huyo ni freelancer. Sasa team leader anakuwa sasa ni mtu ambaye anaongoza sasa wale watu wanaotembea.
Na yeye wakati huo anakuwa wapi?
Yeye anakuwa huko ofisini. Ila yeye anakuwa anapiga simu, vipi huko? Kuna changamoto? Inakuwa ndo hivyo. Ila naye akiamua labda kuingia sokoni kuwasimamia, basi anaweza kafanya.
Kwa hiyo baada ya wewe kutoka kwa mtaalamu ulivyorudi ukawa team leader, yani kiongozi wa wale wanaosajili line.
Sasa na mimi nikawa nimepewa jukumu sasa la kutafuta tena watu. Yaani maana mimi nilitafuta kazi kwa mtu akaniunganisha. Sasa na mimi nina jukumu sasa la kupokea watu wapya. Niwaunganishe na mimi niwatengenezee kodi kama ambayo nilikuwa natumia mimi. Maana sasa mimi na kodi nyingine ambayo ni kubwa kuliko ile ambayo nilikuwa nayo.
Sawa, tufafanulie pia kodi ni nini?
Kodi maana yake ndo hiyo line ambayo ina uwezo. Maana yake unaweza kuwa na line ya Halotel ambayo ni ya kawaida, sio kodi. Kodi maana yake ni line ambayo imepewa uwezo, yani imewezeshwa kuwa wakala.
Maana ile line ambayo unaweza ukasajilia na watu wengine. Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo baada hapo mambo yakabadilika pale nikiwa Halotel. Lakini mbali na hapo mimi nakumbuka kwamba awali kwamba nilikuwa napambana, nilikuwa na focus na mambo mengi, ila mbali na kusajili line nilikuwa nafanya mambo ya mitandaoni. Mambo ya mitandaoni, kuna wengi sema mambo ya mitandaoni unaweza ukashindwa ukanielewa. Kuna video ambazo kwa unazipandisha kwa network ya YouTube. Lakini network ya YouTube hiyo ilikuwa inasimamiwa na watu wa nje. Kwa hiyo kipindi niko Halotel na sajili nilikuwa nafanya hayo mambo. Lakini nilivyotoka kule sasa kwa hiyo mtu sasa yale mambo yangu sasa yakaanza kulipuka ghafla. Yaani yakaanza kwenda haraka.
Mambo ya YouTube au mambo gani?
Yaani kila chochote huko Halotel mambo yakawa yanaenda vizuri, ila pia huko kwenye mambo yangu ya YouTube vitu vikawa vinaenda sasa. Vinaenda vibaya mno. Kuna wakati nilivyotoka nikapost video ilikuwa huko nje, sio huko Tanzania, sikuwa naangalia huko nje. Video ilienda milioni 80. Ambao kila viewers kama video imeenda milioni 80, maana yake hapo unapewa hela yako ambayo ni sawa na milioni 80 kama ilivyo. Wao wanakata tu makato yao huko nje, wanakutumia hela yako. Kwa hiyo kuna kipindi sasa mimi nikapandisha video kama 10. Zile video zikawa zimeingiza hela nyingi sana. Lakini mbali na hapo tena, yule bwana alinipa pete. Alinipa pete. Hiyo pete ilikuwa ni pete ya majini. Manake mimi alikuwa ananiambia bwana, hiyo pete inatakiwa kila siku Ijumaa Kuna maneno mimi nitakupa ukiyafanya kesho asubuhi. Mimi nilikuwa na chumba ambacho nimekiweka, alafu amenielekeza sio nifunge kitambaa chekundu kwenye sio kitu kinani cha zamani vile vya kupikia pikia vya kizamani vile. Nafunika, ukiomba kesho asubuhi na kutepo hela mle ndani kwenye kitu kidude. Kwa hiyo nikawa na pesa, yani kila Ijumaa asubuhi mimi nilikuwa na kutana na pesa.
Unazikuta ndani.
Nazikuta ndani. Hiyo pete ndio ilikuwa inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kufanya kazi zangu hizo za hizo video na huku Halotel mambo yanaenda. Baadaye nikaona hii Halotel hata hailipi. Kwa hiyo nikawa nafanya mambo yangu ambayo ni ya huko sasa ya nje. Kwa hiyo kupitia sasa ule uwezo ambao si nilipewa uwezo gani? Yaani mpaka mimi nikawa najishangaa. Yaani ilifika hatua mpaka kwa mfano labda nimeposti video inaenda milioni 100. Maana yake nakumbuka kipindi kabisa cha kwanza naingiziwa milioni 8. Siamini.
Ndio pesa yako kubwa ya kwanza kuimiliki.
Ndo pesa ya kwanza kabisa inaingia milioni 8. Nikashangaa kabisa. Nikasema hii ni hela yangu au kuna mtu kakosea muamala. Lakini mbali na hapo, mara ya pili kuja kuingia milioni 50. Milioni 50 hiyo bwana ikaja ikanipa mtihani mkubwa. Maana yake akaunti yangu ilikuwa ndo, yani kwa mara ya kwanza ukiwa na akaunti ya benki ambayo imeingiza kuanzia milioni 10 huwa pesa wanaizuia. Kwa hiyo mimi kutokana na nilivyotengenezwa kwa ule sio alinitengeneza vipi mvuto mpaka zile video zikawa zinaangaliwa sana kupita maelezo. Kwa hiyo nikawa sasa napata pesa kwa njia hiyo nyingine, ila mbali na kupata hizo pesa za majini. Kwa hiyo nikawa napata pesa kwenye kazi yangu hii ambayo nilikuwa naifanya. Kwa hiyo ilivyoingia milioni 50 wakaizuia benki. Walivyoizuia benki wakataka nitolee maelezo. Mimi nikasema sawa, nikatoa maelezo yangu, baadaye ile pesa yangu wakairuhusu ikaingia. Sikuamini. Kwa mara ya pili naingiziwa milioni 50. Kutoka hapo kusema ukweli nimeingiziwa hela mpaka zingine nishasahau.
Na pesa nyingi kabisa ambao ushawahi kumiliki wa kiwango cha mwisho ilikuwa ni shilingi ngapi?
Iliingia milioni 600 kwenye account, milioni 600
Ni pesa ambayo ushawahi kumiliki.
ingia tu. Lakini nikisema nipige jumla zote pesa ambazo nimemiliki na zinaweza zikafika milioni 900 au milioni 800 zinaweza zikafika.
Na wakati huo hali yako ilikuwaje? Yani ulishawahi kuoa au ilikuwa unaishi wewe mwenyewe tu?
Hapana, nilikuwa naishi mwenyewe. Nilikuwa naishi mwenyewe. Maana kuna masharti ambayo nilipewa hapo. Kwa nilikuwa naishi mwenyewe. Kwa hiyo nilivyoanza kuingiziwa hizo pesa nyingi, yani kusema ukweli, da. Yani nikaanza kwanza, yani maisha yakaanza kubadilika ghafla. Yakaanza kubadilika. Nikaanza kukutana na watu ambao yani hata sikuwategemea kwenye maisha yangu. Unajua bwana, ukiwa na pesa wewe hapo ulipo utakutana na watu wenye pesa. Ila kama huna pesa utakutana na watu ambao hawana pesa. Ile pesa yangu ikanifaa kukutana na watu tofauti tofauti. Maana yake nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile kwenye maisha yangu. Nimemiliki pesa nyingi, nimenunua magari, nimefanya starehe nyingi. Unanielewa? Bila kujua kwamba mimi yani nimeuza nafsi bila kujua. Lakini ukumbuke mimi nilikuwa nafanya mambo yote hayo nikiwa na masharti. Maana yake hata utajiri wangu ulikuwa ni wa masharti. Kwa hiyo kila mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi nilikuwa nafanya juu chini, naenda kutoa misaada kwa watoto yatima. Lakini mbali na kutoa misaada kwa watoto yatima, ile pete ambayo nilikuwa nayo ilikuwa na masharti. Lakini baadaye pesa zilivyokuwa nyingi zaidi, mimi nikajisahau. Kaanza kufungua mabiashara huko Kariakoo, wengi wananijua.
Kabla hujaenda huko, umesema ulimiliki pesa nyingi sana, ulimiliki magari. Ni idadi ya magari unaweza ukatutajia kama ulimiliki magari mangapi labda, na nyumba ulimiliki nyumba ngapi, unaweza ukatutajia?
Nilimiliki magari sita. Magari sita, alafu then nilikuwa na nyumba moja kubwa sana Vikindu huko.
Kwa gari 6 na nyumba moja kubwa sana kifahari Vikindu.
Gari 6. Lakini hukuoa wala hukuwa na mtoto.
Yes. Sikuoa na kusikuwa na mtoto.
Ilikuwa ni miongoni mwa sharti lako kwamba hautakiwi kuoa au ulikuwa bado wakati haujafika tu?
Na hata nikasema wakati ulikuwa hujafika, kwa sababu yani kwanza nilikuwa na pesa, kwa nilikuwa nafanya starehe nyingi sana. Kwa hiyo nikaona hata nikisema nioe mambo yanaweza kawa ni mengi. Kwa hiyo nikaona kwanza ngoja nifanye kwanza starehe.
Sawa, nini kimetufikisha hapa tulipo leo hii? Kwa sababu sisi tunakutana na wewe, haupo tena kwenye hao majumba na magari ambayo unayasema, upo kwenye hali ya kawaida kabisa. Nini kimetufikisha hapa tulipo?
Kweli. Kwa hiyo baada ya kumiliki hizo pesa nyingi, na ukumbuke kwamba zile pesa zilikuwa za masharti. Nakumbuka sasa kuna wakati ilifika mambo yamekuwa ni mengi, kwa sababu nilifungua mabiashara mengi mengi tofauti tofauti, mpaka nikaingia kwenye biashara za magari, nikawa na adi ya magari. Umeona? Kwa hiyo mambo yalivyoanza kuwa mengi, kuna masharti kama kutoa msaada hapa, nikawa yani kama nimefanya mistake, kama mwezi huu nafanya mara moja, mwezi yani si mara mbili ilikuwa nifanye. Kwa hiyo kwa mwezi nakuwa nafanya mara moja kutokana na ubizi nilokuwa nao. Wakati mwingine naacha kabisa. Umeona? Na nasahau, yani unakuta kichwa kina mambo mengi kimechoka, najisahau. Baadaye hata ile pete ambayo nilikuwa nayo ilikuwa nayo na masharti. Kuna wakati ambao nilikuwa naharibu masharti bila mimi kujua. Ile pete nakumbuka kwanza ilikuwa hainiruhusu nilale na mwanamke nilikuwa nimeivaa. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya sharti. Na
Itakiwa ukiwa unalala na mwanamke unatakiwa uwe umeivua.
ivue, yani isikae kwenye mwili. Yani ukiwa unafanya chochote kibaya ile pete na yani ukifanya nacho ile pete umeiua nguvu.
Kwani kulala na mwanamke ni kitu kibaya?
Ya, sasa sikujua sasa kutokana na masharti ya ile pete. Kwa hiyo manake yeye niliambiwa bwana, ukilala na mwanamke ambaye hujaoa, mwanamke yule anasema unalala naye, lakini kuna labda michepuko chepuko hawa mademu nakutana nao unalala nao, wale wanakuwa sema usilale nao, ukilala nao unaiua. Pia akaniambia bwana, hii pete ukienda nao chooni umeivaa haifanyi kazi, unaiua. Kwa hiyo baadhi ya masharti yanakuwa ni mengi, na sikwambie mtu, watu wengi wanatamani pesa kama hizi za masharti. Mimi siwashauri sana, kwa sababu ni pesa kwanza ambazo unaweza ukazipata, lakini pia usiwe na furaha nazo. Unazipata lakini usiwe na amani nazo. Lakini mtu mwingine anaweza kamuona mtu anamiliki jumba kubwa, ana magari ya kutosha, huwezi jua yeye zile mali amezipata vipi.
Unataka kutuambia kwamba wakati wewe uko na hiyo pesa ya masharti hukuwa na furaha nayo?
Naweza nikasema nilikuwa na furaha lakini ile ya kawaida, kwa sababu nilikuwa naishi kwa masharti. Ogopa ni kuishi kwa masharti, yani mtu anakupangia kitu inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa ni vigumu sana. Yani maana yake kama unaishi yani huna raha.
Lakini mimi masharti yako naona ya kawaida. Uliambiwa wewe unasaidia yatima, uliambiwa mara 2 kwa mwezi. Pete, uliambiwa unapolala na mwanamke usio umeivaa mkononi. Mbona anaona kama masharti yalikuwa ya kawaida? Wewe ugumu uliupata kwenye nini?
Yani wewe hapo unaweza ukaona ni masharti magumu, masharti mepesi. Lakini ukiambiwa bwana nenda ufanye, ni magumu ama masharti kaka. Mimi sikufichi, masharti magumu. Sababu yani usiishi kwa masharti. Mimi yani unaweza ukajisahau tu. Yani kama mimi naweza kaona yalikuwa masharti marahisi, lakini kama nilijisahau, umeona? Ikatokea hivyo. Kwa hiyo baada ya kujisahau hivyo, mimi ile kutotoa misaada kwa mwezi najisahau, mara natoa mara moja, kumbe ndo naenda kuharibu masharti yenyewe. Ile imeharibu masharti, mambo sasa yakawa yanaanza sasa kubadilika ghafla bila mimi kujua kwa nini anabadilika mambo. Shangaa mara ghafla imepata rosi, mara ghafla imefanya hivi, hela haingii, mara ghafla nimepoteza, mara ghafla kimetoka. Yani mambo yakaanza kuingia mabaya ya ovyo ovyo, kila kitu kikaanza kukaa shaka kabla. Yani kwanza ile biashara ambayo nilikuwa naifanya YouTube, wale watu Wale watu ambao nilikuwa nafanya nao wakakanseli mkataba, yaani ile biashara wakaisimamisha, ile linki ambayo nilikuwa naitumia wakaichukua,
Ukakosa mapato.
nikakosa mapato. Umeona? Kwa hiyo vitu vikaanza sasa kuharibika ghafla ghafla bila wewe kuelewa vinaharibika vipi. Kumbe mimi nishakosea masharti.
Haukustuka kama umekosea labda sehemu?
Mimi nilishtuka kwamba bwana pengine labda nimekosea masharti, na nikasema ngoja nifunge safari niende kwa huyo mtu. Na kweli nilifunga safari. Nikasema mbona babu, mbona mambo siyaelewi? Akasema bwana wewe kuna 1 2 3. Nikasema sawa basi naomba unisaidie tena mambo yarudi. Mimi pengine nilijisahau. Umeona? Akasema haiwezekani. Haiwezekani tena. Kwa hiyo labda nikusaidie tu. Wewe kila kitu chako ulichokinunua kupitia mimi chote kinarudi kwangu. Chote kinarudi kwangu. Nikasema sasa babu nisaidie. Sasa mimi nishakupa shukrani, hebu pambano nisaidie. Baba akasema haitawezekana. Na kweli mimi nilivyotoka kule haijachukua hata mwezi mmoja, kila kitu changu chote kikaisha ovyo ovyo.
Kwa mtaalamu alikukataa.
Mtaalamu alinikataa, alisema bwana mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu mimi naongozwa na mizimu yangu, mizimu yangu imekasirika. Nikasema sawa, itabidi nifunge safari nirudi, sina cha kufanya chochote. Na haikuchukua mwezi mmoja, kila kitu kiliisha vibaya bila kuelewa kinaishaje.
Magari na jumba lako nalosema.
Na jumba nikauza, yani nyumba jumba nikauza jumba, nikauza magari, kila kitu imetokea hivi. Mtu anaweza kujiuliza milioni 500 imeishaje? Huyu bwana alikuwa anamiliki gari kila kitu, anaonekana anatamba, saizi hana chochote. Mtu anaweza kujiuliza. Lakini bwana, pesa za masharti sio pesa nzuri sana. Vijana wenzangu, mimi naweza nikawashauri kabisa, msitamani pesa za hivyo. Hizo pesa ni mbaya kabisa. Kwa hiyo mimi mambo yangu kwanza yakaharibika ghafla. Kila kitu nilichokinunua kupitia yeye kikasambaratika chote, kikaisha. Nikarudi chini. Sasa ogopa umeshika milioni 10 halafu uanze kumiliki shilingi 1000. Akili yenyewe kwanza ikawa haikai sawa. Ila mbali na kukaa sawa, wale watu niliingia maagano nao, maana yake wale walinichukua nafsi yangu. Kwa hiyo wale walitaka kwanza nife mimi. Unanielewa sijui?
Umekuwaje mpaka leo upo hai?
Hii ni kwa sababu tu mimi naweza nikasema pengine Mungu kaniona. Naweza nikasema pengine Mungu kaniona kwa sababu baada mimi ya ilikaribia kwanza niwe chizi, baada ya kuwa chizi afu nife. Sababu wale bwana walitaka kunitoa kama kafara mimi. Mimi nilivyoona vile nahangaika, moyo unatapatapa. Unajua kuna ile moyo na nafsi haviko pamoja, utaelewa. Yaani unahisi kabisa unaenda kufa. Mimi nakumbuka nilitoka Da nikaenda zangu huko mikoani. Kikubwa namtafuta mchungaji. Enda nyumbani kumtafuta mchungaji. Mchungaji hajanisaidia, nikatoka nikaenda sehemu fulani kumtafuta mchungaji. Kweli mchungaji nimkutana naye. Mchungaji akanisaidia. Akaniambia, bwana, hapo ulipo wewe haukuwa wewe tena. Nafsi yako hauko nayo. Maana yake wewe ulikuwa wewe ni mfu.
Uliuza nafsi.
Niliuza nafsi. Kwa hiyo mimi mchungaji yule ndo akanisaidia, akanifanyia maombi. Maombi, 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 maombi. Baadaye ndo ufahamu umerudi. Yaani akili yangu yenyewe sio yangu. Baadaye ufahamu karudi. Baadaye nikaona sasa niko kwenye hali nyingine. Sasa ogopa umekuwa tajiri alafu umerudi hali ya chini. Kwa hiyo kuishi maisha yao inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo baada ya kusema bwana mimi sasa nimebarikiwa, uweze amini maisha yangu safi. Safi kabisa. Hata niseme nishike shilingi 1000, 2000, basi nasema basi ndo riziki yangu.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini Bwana Kennedy?
Kwa sasa hivi bado sijapata kazi ya kusema bwana inanisaidia, bado sijapata kazi, lakini ndio hivyo hivyo bado naungaunga. Ila nikipata hela namshukuru Mungu.
Kwa Watanzania ambao wanakutazama ndani na nje ya nchi, labda mtu anaguswa na stori ya maisha yako na anahitaji akusaidie kwa chochote, anaweza akakupata vipi?
Mimi unaweza ukanipigia kwenye namba yangu unanipata 0744 31 45 66. Unaweza ukanipata, na kama kuna issue hata ya kazi pia unaweza ukaniunganisha, kwa sababu bado siko na hali nzuri kabisa. Yes.
Na ni kazi gani labda ambao unahisi kama mtu anakuunganisha nayo unaweza ukaimudu na unaweza ukaifanya ukiwa na furaha?
Mimi ni dereva na kipindi niko na hela zangu na miliki wa magari yangu nikata leseni. Kwa hiyo nina leseni yangu, naendesha gari vizuri kabisa. Kwa kama ikipatikana hata kazi ya udereva itakuwa ni vizuri sana.
Watanzania ndani na nje ya nchi, tumeumbwa kusaidiana. Kennedy ameeleza maisha yake kabla ya kwenda kwa mtaalam, lakini pia ameeleza maisha yake baada ya kwenda kwa mtaalam, lakini pia ameeleza pindi alipokosea zile taratibu ambazo alikuwa amepewa. Yeyote mwenyewe ameguswa na kisa hiki cha Kennedy, kama ambavyo ametaja namba yake kwa yeyote ambaye anahitaji kumsaidia. Amesema anahitaji msaada wa kazi. Wewe ambaye unaona na kazi yako ambao Kennedy anaweza akasaidiana na wewe ukampatia chochote kitu, basi namba zake tumeziweka chini ya video hii. Unaweza ukawasiliana naye moja kwa moja kumpatia ujira na yeye aweze kufurahia maisha. Kwa sasa anasema anaishi maisha kwa kuungaunga, akipata dili za hapa na pale anafanya ili mradi tu maisha yasonge mbele. Huyu ni Kennedy tulikuwa nasi. Nadhani umejifunza jambo kuhusiana na wale watu ambao wanakuwa na tamaa, anakuwa anatamani maisha ya watu wengine, lakini maisha hayo ambayo anayaishi yanakuwa na siri kubwa sana. Miongoni mwa siri ambazo ametufungulia leo kijana Kennedy, anasema alimiliki gari zaidi ya 6, jumba kubwa sana, lakini leo hii anaishi kwa kuungaunga. Yeyote ambaye unaweza kumsaidia Kennedy, basi namba zake zipo hapo chini ya video hii. Karibu sana mpaka wakati mwingine.